Episodi ya leo
Ya moto. Mwalimu, I love you. Eh, ndo sijala mwalimu ame.
Wapenzi wa Memkwa School, naombeni mniambie, kuna wasanii kadhaa, naomba mnichagulie hawa waonekane kwenye episodi ijayo, kati ya Baraka Da Prince, Yami, Mama Amina, Mboneke, MC Eliudi, Leonardo, sawa na TX Dula. By the way, nimeposti episode 8, kwa hiyo kama hujaiona kaiangalie, ni kali sana. Sasa nataka iwe kali zaidi na kali zaidi ishindikizwe na nyinyi. Mniambie wasanii hawa, kati ya hao mniambie wachukue wasanii hao. Wataona kwanza commentini hapo chini kwamba fulani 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 fulani, na watumie, naambia Watanzania wanaomba uwepo, japo hata kama tunamlipa, lakini sio kwamba anakuja bure, lakini pamoja na kumlipa kuna wengine pesa hazina nguvu kwao mpaka yeye mwenyewe atake. Kwa hiyo lakini Watanzania kwa sababu nyinyi ndio mmemuinua amekuwa star, mkitaka yeye hawezi kukataa, ataangalia moja mbili tatu, atakuja. Naombeni mtajie ni msanii gani. Kuna kitu ngoja niwaambie hapa, huwezi kufanya chochote, huwezi kuangalia chochote kama huna bando. Na bando unalipata kwa nani? Kwa mtu mmoja anaitwa Chris Bando. Na kuagiza, shika 10,000 yako, mcheki huyu jamaa, sawa? Huyu jamaa bwana, bando lake shilingi 10,000 unapata GB za kutosha. Na mpe 10,000, mwambie Steve kaniagiza, naomba unipe GB, ila uwe na line ya Halotel, sawa? Line ya Halotel tu. Mpigie mwambie Steve kaniagiza, naomba bando la 10,000 lisiloisha mpaka miezi 8. Ni wewe sasa utumiaji wako. Ofa hiyo, mcheki, anaitwa Chris Bando, bei Kitonga. Mpigie mwambie Steve kaniagiza, naomba bando la shilingi 10,000. Ni wewe sasa ukitaka 15,000, 20,000, ni wewe sasa. Nakutajia namba zake. Namba zake ni 06 15 75 43 03. Narudia tena 06 15 75 43 03. Mpigie mwambie Steve kasema sisi watu wake utupe bei Kitonga, sawa? Utanishukuru baadaye. Akikataa unamtumia pesa anakuunga, sawa? Msisahau hilo kwamba manake yeye usiwe na wasiwasi naye na sisi tusiwe na wasiwasi na wewe. Kiufupi tu wewe usiwe na wasiwasi na sisi, wote tuwe waaminifu. Ladies and gentlemen, katika ujenzi wako wa taifa, naitwa Steve.
Ilikuwaje?
Ilikuwaje kwenye msosi? Walikuja
Mimi na posti lazima, mimi nataka contact. Pacome. Baby. Baby. Sasa Pacome ni vanilla, we ni vanilla. Toto Pacome. We ni vanilla, we kuwa Pacome.
Yeah.
Hi Mary.
Hi.
Umeshiba? Nani asipapandi?
Jamani, mtu ajali unamuuliza ameshiba, wewe mchawi ni.
Mambo. Eh, poa. Mambo. Eh, hi. Jamani. Nani wavuvi wewe?
Sasa nini?
Wewe
Sitaki bwana.
upo na kamera yako.
Initial by initial.
Initial ile kule juu. Ah. Eti yule jamaa kafungua page Instagram hapo anapost clip ya zamani hapo anasema that's me guys. Ina like milioni 5. Yule jamaa anasema kwamba huyo ndo mimi. Ina like milioni 5 Instagram.
Anacheka hicho kicheko. Akaunti yake ya Instagram. Anapost kile kiclip hapo anasema that's me guys.
Badilishana.
Mbona Aziza anarekodiwa, anajua anarekodiwa kabla
Achoka mimi.
Jamani, kuharibiana sura hivyo ndio nini?
Aziza, umetoa pale umepeleka huko umepeleka huko. Si uko live umefikisha kwa huyu afu katoka rudisha hivi kuna lidudu tu.
Vanilla.
Yeah, it's your boy is your favorite comedian from Tanzania. Yeah, I'm here to my project.
Vanilla.
Wewe mbwa, acha kelele.
Wale wale. Wale wale ilikuwa ni kabila.
Aziza, nakuja kuchukua
Wale wale alafu nimekumbuka nikuuliza wale wale ni wakina nani?
Kuna hela kununua vitu vya mpira wewe.
Ni kabila. Yaani kuna mtu kule kwa anajiita wale wale wa maji ya kunywa.
Aziza, usifikirie hatua. Kiatu shilingi ngapi cha mpira? Ni keshi sasa hivi hapa ni.
Sasa mimi nikapogo sielewi. Sasa nilipokuja nimeona ule unasema mimi ni ndo wale wale. Wale wale ni kabila.
Ile story mimi nimeitwa tu niende nikafanye.
Kidege.
Kuna mtu kule kwetu alikuwa anasema
Ngoja.
Ila wale wale maana yake walimaanisha
Kisweta.
Yaani ngoja wale ngoja wale wale walimaanisha nini?
Sikiliza basi kwanza.
Wale wale walimaanisha nini?
Walimaanisha kwamba yani ni mtu anayejitambia, anayomaanisha kwamba yeye ni labda ni usalama, kwa ndo wale wale.
Sasa sikiliza, mimi nikiongea na Kiswete wewe kaongea na Kaplova.
Hapa ndo pale. Vanilla. Vanilla. Hiyo ni pizza tu ndo kubadilika hivyo jamani.
Viko foleni, vina njaa.
Tukashuti sasa, tukashuti.
Ukashuti na nani? Wewe mshamba wewe. Wewe ndio umeng'aa kusoma ikajuani. Eh. Umeng'aa. Nilikuta wanakula vizuri jamani. Afu sema tu ni kidogo hajashiba. Eh, chiuna. Chiuno, chiunini, kibonge. Jamani muone kibonge darasa. Kibonge. Ichi chiuna.
Initial by initial.
Initial ile kule juu. Ah. Eti yule jamaa kafungua page Instagram hapo anapost kile clip cha zamani hapo anasema that's me guys. Ina like milioni 5. Yule jamaa anasema kwamba huyo ndo mimi. Ina like milioni 5 Instagram. Huyo jamaa alikuwa anacheka hicho kicheko. Akaunti yake ya Instagram. Anapost kile kiclip hapo anasema that's me guys.
Kumekucha, kumekucha.
Hey! Memkwa tayari nishaposti huko. Nakula na hesabu. Ah, sio kwa viewers wale. Ha, hata kama niongejipongeza na chakula cha kutoka kisinia. Sio kwa viewers wale jamani. Ha, dakika kadhaa kweli wa Tanzania wakiamua kuangalia. Memkwa School episode 5. Naongea na Ndaro, tutafute mtu kutoka Kenya. Tukomentieni hapo chini. Ni star gani wa Kenya mnamtaka tumweke humu ndani kwenye Memkwa School? By the way, saluti kwake Pateni na Masha Love. Mpaka tufilisike mimi na Ndaro mwaka huu. Memkwa. Ah, inatembea sana jamani, asanteni sana. Mmeona hao viewers wake. Sasa hivi tu nimepost mpaka mwenyewe anatetemeka hivi. YouTube wenyewe wako wanajiuliza kwamba Who is this guy? Chakula hiki kimetoka Kisinia Restaurant. Yaani pale Mlimani City na yani mkabala na mlima. Hivi mkabala huwa ni nini? Mkabala ukivuka barabara ndio unaiona hiyo hapo Kisinia Restaurant. Delivery wanafanya. Hamna noma ya. Nenda kale afu ndo uende ukaangalie video. Steven Moses wako katika ujenzi wa taifa. Steven Moses. Uwi. I love you guys. Guys.
Yaani ombi langu kuna ile hapa, ukiwa na mwanao bodaboda au rafiki yako yote ni bodaboda, aidha labda ni kaka yako, baba yako, familia yako yote ambaye ni bodaboda, hebu uwe na hii tabia hapa, maana wale watu wanakeshaga usiku, wewe unafanya tu kumtafuta, kumpigia, unampigia hata kumjulia tu hali, sio, unanielewa? Kwa sababu mimi imetokea issue hapa, kuna bodaboda yangu anapakigi pale Segerea stendi kwenye kona pale. Huyo bodaboda mimi nilikuwa nampigia simu kwa mfano nikiwa na njaa au nataka niwaishe sehemu au ampeleke mtoto shule kama ameachwa na school bus. Akapokea, nikasema hii, kwani bodaboda mimi nimemkosea nini? Nikakaa nikakaa nikaa napiga simu, hey, au kuna sehemu nilimkwaza. Nikipiga simu apokee, nikipiga simu apokee. Sasa jana nikawa nimempigia simu, nikaambia kaka, vipi, nimekukosea hapo, unipokelee simu? Akaambia dada yangu, yaani mimi na miezi 2 nimefungwa taya. Alipata ajali ya kuumia taya, kwa hiyo ameumia taya, akavunjika mguu. Anakwambia nimeenda hospitali wamenifunga mguu, hawajanifunga vizuri sehemu nyingine, wakaenda tena akavunjwa akafungwa tena. Imeniuma kwa sababu nilikuwa namwazia vibaya, imeniuma kweli. Nimepata moyo wa kusema hata kama ni yani, nimeamka asubuhi bodaboda wangu wote nimewapigia simu, mambo mzima, nilikuwa nakusalimia tu, msalimie tu hata kama mtumi, msalimie wewe, msalimie hata kama mtumi, huwezi jua, sio unanielewa? Kwa sababu hizi kazi zao wanazofanya ni kazi za kuriski sana, yani kazi zao zinaumiza. Imeniuma, nimeenda kulia, lakini ndio hivyo. Kwa hiyo kama nilivyowaambia jamani, tu tunawajulia hali mtu yoyote mwanatembea na chombo cha usafiri usiku mchana, tu tunajulia ndugu zetu hali, marafiki zetu. Langu ni hilo tu. Eti oh, namjua yule. Unanijua mimi? Unanijua na kuuliza? Kama ulikuwa una hamu ya kunijua, si ungeweka karibu na mimi ili unijue. Mtu unakaa huko, unaishi huko, lakini mimi namfahamu yule. Kwa hiyo unataka kuniambia ushakuwa mama yangu mzazi sasa, ushakuwa baba yangu mzazi, ushakuwa dada yangu. Maana ananijua mimi kiundani dada yangu alonilea, kaka yangu alonilea, baba yangu, mama yangu. Tumekutana mjini nikiwa na magego yote 32, sijui 38 huko, unanijua. Talk talk too much, alafu unaongea ujinga mbaya. Kama nimekuja Dodoma, Utajuaje kama nimekuja Dodoma? Nimemleta Tina Mirembe jamani. Tina hana kiti mam, nimeamua nimlete Mirembe.
Action.
Kaza Steve, usije ukaiachilia kabisa. Afu usiweke usoni, itakunyoa
Hapa ni usoni hapa.
Sasa ndo natoka.
Oh, usiweke kwenye uso.
Ah, haya sawa.
Itakunyoa nywele.
Mwanangu ikipaa, ikikunyoa mimi si.
Achia! Achia! Achia!
Episode 4. Ladies and gentlemen, Memkwa School episode 4. Are you ready?
Steve nazunguka, naenda narudi.
Yes, ebana. Kwa mahitaji ya kurushiwa droni kwenye nyimbo zenu, shughuli zenu, una harusi, una send off, unaoa, unazika, unataka drone.
Umefiwa.
Ita. Zamani tulikuwa tukisikia kamera ready. Oya, tulikuwa tunaogopa. Sasa hivi tunavishutia clip.
Ndugu zangu, vitu vingine nimeanza kuvionea huku da.
Ebana, Memkwa episode 4 available now on YouTube.
Jamani, mimi ndio mwanzo nashutiwa kwa kitu cha kupaa kama ndege.
Ngoja, hebu muulize Nyanda, umekuja na nini?
Kwa makini hawa. Nimekuja na ndege.
Nani kakulipia?
Wewe.
Sio ndege.
Nashuti na kandege kadogo.
Ndege.
Nashuti na kandege kadogo.
Eti anasema eti ni ndege. Eti ni ndege.
Ila kakurekodia.
Ni ndege sio ndege.
Yaani wewe unafikiria wewe.
Mimi ni mwanafunzi ila sio mkorofi. Alafu kuwa
Mimi ni mwanafunzi ila ndio mkorofi. Alafu sifagilii.
Aelewi afagilii nini?
afagilia anachokijua.
Kuzwa shule fresh tu.
Sifagilii kubeba mimba ya mtu yoyote.
Oya we.
As long as Mohamed akinikubali.
What?
Hao wengine siwaelewi.
Yes, na ngoma ya tano tapiga mwanangu Ndaro. Lazima tubaki kwenye comedy. Vitoto vya 2000 visi zaidi. Yes.
Ah,
Steve, nitakujaga nikutaji.
Aziza.